Zote nilikuwa nasema kwamba unaposema choo bora ni choo ambacho kina sifa kuu tano. Sawa jamani, ni choo ambacho kina paa, kina kuta, kina mlango, kina floor na choo ambacho kinasafishika kirahisi. Sawa jamani, hicho ndio choo nini? Choo bora.
Hii hali tuliwakuta babu zetu na bibi zetu wanaishi hivyo. Babu zetu wamejisaidia kwenye vichaka na sisi tunajisaidia kwenye vichaka. Hivi kweli mimi nitoe senti yangu nikajenge sehemu ya kujisaidia dakika 2? Si bora nijenge nyumba mzee mwenzangu? Choo kina faida gani?
Kwenye choo nacho kuna faida kwamba ni afya, huwezi ukakanyaga kinyesi chako.
Faida ya choo, ukienda chooni unajisaidia vizuri, unanawa maji, ukishatoka hapo unaenda nyumbani. Na hasara ya kukosa choo ni kwenda kujisaidia pembeni ya choo, baadaye unakanyaga kinyesi chako, itakuwa sio vizuri.
Yaani kichakani kuna madhara.
Hebu niambie, maana kama mimi sijui.
Yaani madhara, yaani sio kama ni nyoka tu, hata kama kinyesi ukikanyaga sio vizuri. Na kule huwezi ukaenda na maji. Yaani huwezi ukaenda na maji kule. Lazima ukachukue majani, kama ukijipangusa basi unaweza ukapata madhara. Magonjwa ni mengi.
Nimejifunza kwamba kujisaidia vichakani kuna matatizo mengi sana, kama ilivyomtokea ndugu yetu kang'atwa na nyoka, na kiukweli ni hali halisi ambayo ipo katika maeneo mengi, na tumejifunza kwa kweli kwamba inatakiwa tujenge vyoo bora ili tubadilike na hatimaye tuweze kuendana na mfumo wa kisasa. Naam, asante. Mimi nawaambia kwamba tusichukuliepoa kama ni tatizo hili hapa, tumeshatangaziwa na tusichukuliepoa, bali tubadilike.
UsichukuliePoaNyumbaNiChoo.